Kombo Abel kama kawa kama dawa, mimi ndio yule yule mnamjua, information man na mtu wa kuwachanua Wakenya wenzangu, magavana na nini. Mavideo zangu ni ya kuchanua Waafrika wenzangu wajue yatakana tuamuke tu nini. Hii video ya leo ni kuwaonyesha kwamba hakuna gavana Kenya ambao yuko serious. Hakuna gavana ambao yuko organized kufanya kazi yake ambayo amepewa. Tusidanganya. Kwanza zile ambayo anapewa, kuna zingine afaa apewe za kuweka kama street laws ama yani street ikuwe organized. Kukuwe na zebra cross, kukuwe na traffic lights, si tuweke ma traffic police ambao wanaiba pesa za wananchi. We don't need a traffic police for what? Weka traffic light ndio ikuwe polisi. Hiyo traffic light itakuwa isumbui wananchi, toa 50 bob, toa 100 bob nini. Wajua dilako hawataki kuweka traffic lights kwa vile hawa woma traffic police ambao wanaweka hapo barabarani kuibaiba pesa za watu. Hiyo hiyo government ndio inataka hivyo, kwa vile hiyo pesa pia inaenda inachukua. Mimi nakwambia hakuna mtu yuko serious. Hakuna, si matusi, ni ukweli wa mambo. Wacha nionyeshe kwa nini we are not serious. Okay, angalia hii town ni ya Zurich. Hii town ni ya Zurich ambao iko hapa Switzerland, ambao huku mimi naishi. Ni ya Zurich. Angalia vile watu wako organized, vile ni kusafi mpaka sidewalks za street ni kusafi pia, kuko very organized. Cheki basi, hakuna uchafu chafu. Cheki basi.
Zurich, known as the financial capital of the country, Zurich is the largest and busiest city in Switzerland. It
Na kabla sijaendelea, nataka niwaambie hii video nachukua kwa telephone, kwa phone yangu. Kwa hivyo ukitaka kuangalia hii video iangalie kwa telephone. Ukiangalia kwa computer screen itakuwa ndogo sana na utaona vizuri. Kwa hivyo iangalie kwa your hand. Ukiangalia kwa laptop kwa screen itakuwa ndogo. Angalia kwa telefoni yako kama unataka uione vizuri. Kwa telefoni yako utaona vizuri vile mimi nime record hapa. So let's continue.
has a high standard of living and is one of the finest cities in the world. This
Alafu please, kabla tujaendelea, follow me in TikTok, Instagram, YouTube na subscribes, yani na unini utume likes katika TikTok na pia utume gifts katika TikTok tafadhali. Promote me. Let's go.
wonderful city glows with a balanced mix of modern infrastructure combined with a medieval old world charm. We spent one day in Zurich and visited this amazing city. There are plenty of things to do in one day Zurich itinerary. The lanes of the central Altstadt, Old Town, waterfront promenades, and the medieval historical gems make this European city a must-visit once in your lifetime. One can easily spend one full day strolling around the city.
Hebu kwanza nirege.
Central Altstadt, Old Town, waterfront promenades, and the medieval historical gems make this European city a must-visit once.
Nataka niwaonyeshe kitu. Angalieni sasa. Unaona aka ka train aka kanaitwa tram huko Switzerland. Aka ka train kanaendeshwa tu in town, yani katika city na kidogo nje ya city. Waona, inachukua watu kwa city na wazungusha city nzima, alafu kidogo nje ya city pia inawazungusha, inawaregesha tena central hivyo. Wanaelewa? Can you imagine Nairobi, Mombasa, Kakamega, Kisumu, sijui kaunti gani, tuna katram, tuna magavana kwa every county ya Kenya tuna gavana mwenye akili nzuri na ameweka tram train kama hii ikuwe ya kuzungusha watu city. Can you imagine when maybe in 500 years ama in 200 years ndio tutakuwa na smart governors and smart MPs na leaders. Tusidanganyane.
Haya, tuendelee.
In your lifetime. One can easily spend one full day strolling around the city. Old Town. When visiting any European city, the best thing to do is simply stroll through the Old Town and enjoy the atmosphere. The Old Town has many charming old buildings with interesting shops, cafes, and restaurants. Cobbled streets lined with medieval buildings and small laneways awaiting you to explore. Quaint little squares that seem to take you pleasantly by surprise, with chairs left out to sit and enjoy life. The Limmat River flows through the city of Zurich, making the old town very picturesque and beautiful. Three notable churches. In the heart of the old town, you will find the three notable churches in Zurich: Grossmünster, Fraumünster, and Peterskirche. All very well worth a visit. Grossmünster is one of the most important churches in Zurich, both historically and symbolically. It is a part of the four main churches in Zurich with a lot of history behind it. The name means Great Minister, and the Grossmünster Church is a Protestant church and plays an important part in the Reformation in Switzerland. The Grossmünster Church itself is the most recognized landmark in the city of Zurich, with its twin towers standing tall over the Limmat River. The building with a simple interior but beautiful stained glass windows. You can walk up the towers, which offer picturesque views over Zurich. It costs 5 CHF to climb up the 187 steps for a bird's eye view of the city. Next, from the Grossmünster, and walk to Fraumünster by the bridge that connects both churches. The bridge is called the Münsterbrücke, and from here you can soak in the city views on both sides of the riverbank. Münsterbrücke is a pedestrian and road bridge over the Limmat River in Old Town Zurich. Founded in 853, the Fraumünster, Church of Our Lady, is a must-visit in Zurich. It is the oldest church in Zurich with a simple interior and Gothic structure, best known for the stained glass windows of Marc Chagall and Augusto Giacometti. Admission is CHF 5 if you're a fan of modernist stained glass. Photography is not permitted inside this church. Nestled a short distance from the Fraumünster Church through some narrow streets near Linderhof Hill, St. Peterskirche is one of the main churches in Zurich. It was built in phases from about 1000 AD to 1300 AD, and the bell tower features a large clock on its north-facing side, considered to be Europe's largest clock face. The clock tower had been for centuries Zurich's official local time. If you're into shopping, Zurich boasts one of the most expensive streets in the world. This world-famous Bahnhofstrasse is Zurich's main downtown street, spanning 1.4 kilometers from the main train station and leading one to Lake Zurich.
Sasa angalieni sidewalks za hii picha, eh? Sidewalk yao, alafu barabara yao, ushaona? Sasa hii barabara hapa kunapita matram tu, magari ni kidogo sana, maybe polisi ndio anaweza kupita hapa ama ambulance kama kuna mtu barabarani ameanguka ama ni nini, magari kama hizo ndio zinaweza kuja hapa mostly, ushaona, ndio zinaweza kupita hapa, ushaona. Lakini mostly ninio ni hizi city tram. City tram pekee ndio inapita hapa kwa hii barabara. Alafu sidewalks ziko very organized and very clean. Chukueni hii picha, okay, we angalia tu sidewalks za huku. Wajua sasa tunaangalia video ya Switzerland na vile governor wa hii county vile ameorganize city yake. Alafu tuangalie magavana wetu.
Bahnhofstrasse is a significant street as it has the world's finest luxury brands and
Unaona, mimi nataka nistopishe niweke kama hiyo video, yani ni pause hii video, muangalie hiyo picha katika hii video, muangalie hiyo picha vile wako very organized, kusema hilo kweli, eh? Chukua kama 5 seconds uangalie hii picha, uangalie vile they are very organized Kwa barabara zao.
Branded products
Very, very organized. Yeah? And very clean.
in the shop. Even if anyone does not want to shop on this street, it is worth taking a walk to look at the stores and the prices of the items for sale in these stores. It's lovely to window shop or shop and take in the lively vibes of this beautiful street. Good place for shopping for gifts and stylish fashion. The Lake of Zurich is spectacular, and you can't visit Zurich without coming across Lake Zurich. It is a beautiful lake that stretches along and up the riverbanks. You can spend a whole day on the shore of the lake, watching nature and the various animals that swim in it. Besides, a great way to see Lake Zurich is to take a 1-hour boat ride. Right next to the Swiss National Museum on the Limmat River is a boat dock. The trip will take you down the Limmat to Lake Zurich, a simply spectacular lake, which is well worth a visit just to admire the scenery in the boat.
Alafu sasa hawa wanaita lake zao majina ya lugha yao. Sie tunaenda Kenya alafu nasikia eti kuna Lake Victoria. Huyo Victoria ni Mjaluo ambao anatumia jina ya Kienglish ama ni Queen Victoria? Alikuja Kenya akaona, oh, hii lake sasa ambayo iko hapa Kisumu na nini, hii lake nailazimisha ikuwe jina yangu na hakuna Mkenya ataniambia chochote. Wakenya hizo masiku ambao huyo Queen sijui Victoria alikuja hapo ama alituma governor. Unaona vile sisi Waafrika in those time, vile sisi we are low IQs. Mtu ametoka sijui wapi amekuja kwa country yako anaita part of your country his own name. Alafu mpaka saa hii unapata Wakenya wanaringa na hiyo jina, oh, tuna Lake Victoria sijui nini nini. Afrika hapa mazee, kwa vichwa vyetu, why we are still a dumb people mazee? What is going on? Hii ni time sahihi ya kuita majina zenyu hizo malake, mnaita kama Lake Oluoch ama Lake sijui Odhiambo ama sijui Lake nani. Lake Victoria, Victoria ni ndugu yako kweli ama ni dada yako? Ah. Afrika sijui ni lini tutaamuka mavichwa vyetu, kwa vile sisi bado, mi I'm not lying, bado sisi tumelala in a big sleep. Kuna mtu afaa kuje na kofi moja kubwa akuja atupige mbao atuamushe maubongo zetu zimefungwa kifuli, alafu akatupa ufunguo.
Sechseläutenplatz, located between Bellevue and the Zurich Opera House, combines tradition and modernity and is a place of relaxation. Here, young and old alike walk, sit and play on the square, which covers an area of 16,000 square meters and is made of Vals quartzite. The many trees, places to sit and water elements lend it an urban coziness.
Sasa ukiangalia hapa, nataka niregeshe nyuma
Here, young and old alike walk, sit and play on the square, which covers an area
hapa. Sasa hii ukiangalia kuna magari zinapita hapa, magari zinapita hapa, na hizo magari zikisha wajua kwa nini zinapita hapa? Kwa vile kuko nje kidogo ya Central, yani ya Central CBD iko nje ya CBD, ndio sasa magari zinazima. Sasa ndio kuna barabara, magari zinaruhusiwa kupita hapo, kupita polepole kama zinaendesha kama 20 to 30, zinaendesha kwa 20 to 30 kilomita. Sasa hapa sasa ndio unaona sasa magari pale pale city. Mara kwanza kwanza ilikuwa ni ngumu kuona magari. This is how organized they are. Hapa mahali sasa wametoka toka nje ya city, Central City, wametoka toka nje, sasa ndio unaona magari sasa. Haya.
of 16,000 square meters and is made of Vals quartzite. The many trees, places to sit and water elements lend it an urban coziness.
So Tutastop hapo, tutastop kwa hii picha hapa. Ni ka YouTube tu. Sasa ukiangalia yani Ulaya hapa Switzerland wako very very organized. Na sisi watu wa diaspora tunajaribu kuwaonyesha mavideo njo watu wa protest watoe wajue kwamba hakuna governor yuko serious.
Eloquent news presentation and in-depth
Hakuna governor yuko serious nyumbani kwetu, sidanganyane. Sijui hawezi kufanya hii juu wanaenda wanachukua madeni, alafu tunakuwa tuna madeni. Yaani tunaenda chukua pesa badala tuchukue experience ya usafi ya huku Ulaya na experience ya kuunda hizo ma city trains, tunakuja kuchukua madeni. Unakuja kuchukua madeni ya nini?
voice has gone silent, his legacy
Kuchukua madeni unajiongezea shida juu ya shida. That is, tunaogopa kukua smart. Afrika tunaogopa kukua smart. We scared to be smart.
at his farm in Kitale.
A few of us ndio unapata kama mtu kama kule Zambia ama Zimbabwe ama sijui ni wapi, ndio unapata Mwafrika aliunda yani gari yake haitumii betri na haitumii oil, inatumia solar system. Yani unapata tu kama 2% 3% ya wasisi wa Afrika mmoja wetu ambao ni smart, alafu tu kama hizo. But the other 80 to 70% wote wanaogopa. Tunaogopa kukuwa smart, kuunda machines na kuunda ma city trains, kuunda matelefoni zetu, kuunda ma laptop zetu za Kiafrika na kuunda magari tunazo ya kunao magari, lakini ma planes zetu, mandege, si kuenda kununua ndege alafu tunaita Kenya Airways. Kenya Airways hatukuunda sisi, tulinunua hiyo ndege tukaita hiyo jina. Sasa can you imagine tunakaa chini au sijui ambao wanajitia tu wanaongea English nyingi, sijui university, sijui engineering, ama you are wasting our time.
Nairobi hotel, but disappeared without a trace.
Kama unaenda skuli, unaenda engineering, una learn, umepata PhD, can you show us that you can build a plane?
Believed to be
Ama ni kuwaste tu time hapa na kuma English nyingi na ukono maana ufala tu. Ah. Sasa is like hata we don't need school now anymore. Kwa vile mnaenda skuli lakini hakuna hata mmoja wetu katika hiyo skuli ameenda amefikiria kuunda telefoni ya Kenya. For what you are going there? Unaenda skuli unajifundisha technique, baada ya kujifundisha technique unatoka hapo unafungua kashop kako kwa kuunda matelefoni. Hivyo ndio kuchanuana. Hivyo ndio inaonyesha why you went to school. Tunaenda skuli lakini bado mabarabara zinaundwa na Wachina na kuna maengineering.
Year brings with it a and
Yani tunaleta company ya China ikuje tuonyeshe kuna barabara.
Plane were Kenyan after being away for years in Florida, USA.
Sisi hatuna makampani za kutujifundisha wenyewe. Okay.
The 17 mountain are
So, hebu tuingie another part ya video.
bongos that were taken to the USA in 1960s. Their return a major boost.
Part ya video nyingine sasa
Through
tunaenda nyumbani sasa tuangalie hizo city ya.
unprecedented
Tunaingia YouTube
population of this majestic herbivore to 700 individuals
tuangalie, tutafute video hapa
years. Today's repatriation is a critical step
ya Mombasa. Tuangalie yani
in this vision.
vile niwaonyeshe sasa city yetu, how we are we sure we are organized? Hii wajua sasa ndio hapa tunaambiana ukweli.
Kenya received
Tuambiane tu ukweli hapa. Hakuna sijui eti hapa oh sijui nini. Hapa ni kuambiana ukweli sasa. Hapa ni tuambiane ukweli, hakuna huyo gavana wa Mombasa huyo, si matusi lakini ni ukweli. Lakini tuambiane ukweli. Ile video tumeona alafu tucompare na hii video ambayo tunaona sasa hii hapa.
Rather, it is a shared duty requiring the involvement of all
Ya. Ushaona? Nataka tucompare ile video tumeona.
communities,
Hata hii picha vile tumeanza tayari.
international
Angalia tu hii picha kabla hata tujaanza.
mountain bongos
Uniambie there is organize anything here.
subspecies of
Haya.
Angalia hapo tuna matuktuk nyingi manini, yani hakuna traffic light kwa hii picha, hakuna traffic light, hakuna sijui hakuna zebra cross nimeiona iko moja, traffic light haiko, ma signs haziko, lakini tuendelee.
There in Mount Kenya Forest. Habitat where producing that Wanga.
Sasa angalia sasa katika ile video tumetembea, hiyo video ya Zurich ambayo tumeiona, tumeiangalia, umeona mambo kama haya.
We are
Yani angalia tu, yani hapa kwa hii picha, is there any cleanness hapo?
cases touch. We are so much against those kind of settlements.
Is there any cleanness wa governor ambao amefikiria? Na wanapita hapa na magari zao wanaangalia hapa, is there any cleanness ambao umeona katika hii sidewalk hapa?
If they are violence.
Ama any organized? Umeona anything is organized hapa kwa hii picha? Hebu tuendelee.
Looking at our culture and
Sasa angalia barabara zetu, ushaona?
and what are so for us where we sit as women,
Na hapa angalia hata hizi nyumba, yani zimeparara. Hakuna gavana Mombasa yoyote amefikiria kusema angalia, hapana, hii haiwezekani, tuvunje hizi manyumba zote hapa, tujenge manyumba mapya marefu marefu, zimepakwa rangi vizuri, zimekuwa kama clean clean. Jo tourist akikuja naona we are organized na nyumba ni masafi safi, si za kuparara kama hivi. Alafu barabara yani barabara mabonde mabonde, mashimo shimo, hakuna taa organized, hakuna zebra cross hapa mahali. Now we are in the middle of city. Angalia kwa hii city. Hii picha inakuonyesha governor wa Mombasa, he don't know what he's doing. Kama angekuwa anajua ungeweka zebra cross na ukaweka traffic lights. Kama he is really serious with his work, angeweka traffic lights na nini. Hapa hata utapata tu Mkenya anavuka barabara with no zebra cross, no lights, hakuna hata zebra cross lights ninio, yani hata mwananchi anaweza kugongwa na gari hapa. Hakuna street order. Hakuna street order hapa vile mimi naona. Hakuna kabisa street order. Hakuna kabisa. Sasa angalieni hapa. Yeah. Can you show me
Hi kunominate beshte yako and your local stand a chance ya kushinda shares.
order yoyote ambayo iko katika hii picha?
More. Juu a win for you is a win for all.
Yani we are very rough, yani vitu viko hapa pale, sijui nini. There is no organize and order. Africa governors, they don't know to order, yani ku organize things na yani hawajui kuplani vitu. Where is orderness hapa? Hakuna order hapa vile mimi naona. There is no order hapa kwa hii street hapa ndani mkiangalia. No order. Inaonekana very rough. Yani wajua mtoto mdogo akiishi ndani ya nyumba, yani mtoto mdogo utapata sijui manguo ziko huko, sijui sufuria, sijui nini. Yani you are still a child in the brain. You cannot organize and be order in your house.
Kama hawa magavana they are matured in the head ama they are childish in the head. If they are mature there will be order. Wangekuwa na order wa Kenya katika street wanatembea mahali street kuna order, iko na zebra cross, hata kama ni tuktuk inapita kunakuwa na light, mtu inapatua kama 30 second inasimama, watu wanapita kwa zebra cross, after 30 second kunakuja green, inatembea, inaendeshwa gari inaenda hivyo. You don't need a traffic police. Unaweka mwizi kwa traffic, mwizi na mkora na conman na kuchukua pesa za wananchi. Munaweka kama polisi ndio akichukua hizo pesa wawaletee hapo kwa governor. Eh? Hiyo ndio plan yenu ama hamtaki kuweka traffic lights juu ya hiyo kuibaiba. You know? Alafu sasa the biggest problem hawataki eti kamera, yani kuna mahali hauruhusiwi kupita na kamera, yani kurekodi. Kwa nini hutaki watu warekodi? Kuna mambo mengine, kuna vitu siri siri ambao unafanya, ndio maana umeweka law eti usirekodi. Kuna mahali pengine atakana usiende na kamera kurekodi. Why you don't want people to record? Is there any criminality you are doing? Ndio watu wasirekodi, unaogopa watu warekodi.
They are specially formulated to
Mimi nilienda Nairobi, ama ukipita Mombasa kuna mahali uruhusi kurekodi. Sijui ni wanafanya criminal secret hapo ndani, eh? Haya, tuendelee. Angalia huyu mtu anapita tu barabarani, apiti kwa zebra cross, hakuna traffic light, gari inaweza kuja mbio na ikapita na yeye.
100 shillings.
Not organized.
Cash transfer.
Wanaelewa? Hiyo governor inaonyesha tayari is not organized. Hakuna mtu akili timamu. Mwananchi hapa anaweza gongwa na gari bro.
Disabilities, helping them lead a dignified life.
Eh? Na hii ni I think Central. Tumeona ile video nyingine Central hakuna magari gari zimepita, ni tule tu city train pekee. Electric city train, ni binadamu na city train. Hapa kuna matuktuk, magari, malori zinapita na iko katika Central City. Badala hizi matuktuk na magari zikuwe kidogo nje ya city ndio ziendeshwe huko, na katikati ya city kupita tu kama hizi matram na binadamu wakienda shopping, mazebra cross, ndio kusikuwe na more dangerous accidents. But why? Na hao magavana wanakuja huku Ulaya, wanaona vile watu wameorganize huku Ulaya, wanaenda Kenya, they don't care. Yani they don't care. Wanaiba pesa alafu wanazificha huku Ulaya, kwa vile hata hawaamini hizo banki zao huko Kenya. I mean, that is very nonsense.
Tobacco Company to
Amepita tu, hakuna zebra cross. Angalia sidewalks.
Was further persisted.
Sidewalks zetu, angalia vile hapo chini. Yani hata hiyo barabara ya sidewalk, angalia vile iko.
Cigarettes in the Kenyan
Hapo ni, can you imagine, hapo ni Central Mombasa.
of 9 billion.
Alafu you want to tell me there is a smart governor hapo ndani katika hiyo city.
It is
Ameketi na masuti na kujifanya sijui yeye ni smart.
VAT annually.
Can you show me any smartness hapa?
Almost half of our turnover.
Wajua ukitaka kujua governor ni anafanya kazi yake katika hiyo county, katika hiyo city, kama kuna ukitaka kujua huyo governor is really doing his real job, nenda kwa hiyo city, chukua kamera uangalie ni kazi gani amefanya.
Billion shillings, a reflection of cost of doing.
Ushaona? Can you imagine eti hii ndio sidewalk?
Despite a company is set to pay a
Mabonde mabonde, sijui nini, hakuna hata dustbin. Mtu akipita akikula anatupa kwa dustbin. Not organized. Hii mavideo mimi nitakuwa tu nikitoa mavideo kama hizi, yani mpaka jo maybe one day kuna maybe kuna leader ama kuna governor ataingia atachange hii mambo. Haya. Hizo ndio sidewalks, eh? Angalia yani. Yani hata sasa hii kumeanza traffic. Yani kuna zebra moja mpaka sasa ndio nimeiona ndio hii. Na sasa hapa kutaanza traffic. Kutaanza traffic vile umeona hivi kutajaa traffic hapa, alafu magari zitasimama mpaka pia kwa zebra cross. Not organized. Na hapa kwa zebra cross hakuna traffic light. Weka traffic light kwa zebra cross, bro. Eh? Ukiweka zebra cross unaweka traffic light pia hapo.
And digital aviation futures. We
Imeanza traffic hapa, mimi nakwambia. Zebra cross ya kwanza tumeona. Na zebra cross tunapita sasa kwa zebra cross na hakuna traffic light. Traffic light ya kuonyesha green, yani ya kuonyesha red, green, yellow. Ama yes. Yani ikiwekwa green ndio traffic, ndio wa zebra cross wanapita, ikiwekwa red ndio magari zinapita. There is no traffic light hapa. Ni only zebra cross. Pesa za kuweka traffic light ni za, umeona, hapana, afadhali tusiweke hizo pesa za kwa traffic light, wacha tuzile zote. Angalia huyo traffic police. Eh? Traffic police amesimama hapo. We don't need a traffic police, bro. We need a traffic lights. Huyu jamaa maybe ashakula kula pesa, ameshakula lunch, ameshiba, amekuja kungojea ngojea kidogo, aanze traffic, aanze kutoa watu pesa hapa.
Ich bekomme Geld dafür, dass ich meine eigene Mutter daheim pflege. Als ich das erste Mal die Überweisung auf meinem Konto gesehen habe, konnte ich es gar nicht.
Sasa hii yenye advertisement tutaiskip. Hii ndio the first sidewalk ambayo nimeona at least imetengenezwa. Can you imagine every sidewalk mahali kokote katika city ikuwe hivi, hata kikikuwa old time sidewalk ikuwe hivi, isikuwe sijui ati sijui mabonde mabonde sijui nini. Sidewalk ikuwe tu hivyo. Can you imagine kuna sidewalk iko hivi Kenya nzima? Can you imagine Kenya nzima kuna sidewalk iko hivi na isikuwe na vumbi vumbi kidogo? Umeona? Huyu jamaa anataka kuvuka lakini magari zinapita. Why? Kungekuwa na traffic light ya kustopisha magari alafu ndio watu wapite kwa zebra cross, haya magari yangekuwa yapitipiti hivi. Sasa huyu jamaa atangoja hapo maybe more than 10 minutes ndio anaweza kupita sasa, ama ajilazimishe tu apite. Unaona, amesimama tu hapo, magari zinakuja tu. Angalia hiyo line yote ya magari, atangojea ngojea hapo more than 30 minutes. Sasa itabidi ajilazimishe apite tu kwa zebra.
Angalia, yani hata we are not organized, tunaweka watu homeless barabara. Okay, pia huku ya kidogo sana. Wengi wao ambao wako ni ma homeless huku ni wale ma refugees ambao wametoka sijui wapi huko, lakini hapa hatunataka organization ya kuchukua watu kama hapa ambao wako barabarani wa kuwapeleka katika hizo home organizations za watu kama hawa. Hakuna governor amefikiria kwamba kwa town hairuhusi kuona Mkenya ameketi ameweka kitu ya kuombaomba pesa hapo barabarani. Tunamchukua tunampeleka katika home organization, anapata chakula huko, anaorganiziwa, akikuwa msafi, anaangaliwa mentally, ikikuwa poa, physically iko poa, akikuwa physically fit, akikuwa mentally fit, anatafutiwa kazi, anatoka kukaa barabarani na kuweka kikombe tu unangojea help. Hivyo this is how you organize. Ndio tourist akipita katika city ya Mombasa asione mambo kama hayo, inaibisha Wakenya ambao wanaishi Mombasa. You understand what I mean? Na vile nimesema, subscribe, follow me in TikTok, follow me in Instagram, katika YouTube, na tuma gifts katika hii video, tuma likes na uandike comment. What do you think? Angalia hizi barabara zetu. Yaani mpaka mahawkers wako tu nje wameweka kitambara wanauza sijui maji. Watu kama hao katika city mnawatengenezea mahali kama market kadogo, wanaenda na kaa hapo. Si mtu anapita anaona sijui nini nini nini. Ukitaka kununua maji mam, go fungua kiosk. Unaweka kiosk katika city. Mtu akitaka maji anaingia hapo. Mtu akitaka nini anaingia hapo ananunua. Unaweka kiosk katika city. Si mahawkers wako kwa city na walipi license. Haya, tunaingia sasa. Sasa tunaingia ndani ndani ya city. Just angalia vile barabara iko not organized, alafu isiku safi, alafu is very rough. Can you imagine tourist anapita hapa na hiyo uchafu wote, hiyo sidewalk? Angalia tu hiyo uchafu barabarani hapo. Tourist tu amepita hapo aseme oh, oh, oh. Angalia tu hiyo uchafu. Yaani kuna gari ya kusafisha hizo uchafu. Hakuna governor amefikiria kuna ya street cleaning car ya kuweka itembee hapa isafishe safishe. Sasa angalia, eti hiyo ndio usafi tunayo. Huyo ndio gavana wenyu wa Mombasa. Hiyo ndio usafi yake ameona afanye.
Kwani hawajafika hapo?
Mi najua Kenya watu wanaishi katika survival of fittest. Yaani watu wanaishi kwa in survival life. Yeah, we are living in survival of fittest. Why? Because we are not organized. We don't have to live like that. Kusurvive tu na kupigana, sijui kufanya mavitu ambao. No, we need to live in an organized life. Ndio hatutakuwa na hiyo sijui survival na kukua maconman. Kenya we are conman, tuna con, we are corrupt because we are not organized.
Nataka kuchukuliwa pia.
We are not Gavana Mombasa, barabara mashimo shimo, hakuna zebra cross, zebra lights, hakuna traffic lights hapo. Maybe ameona hapa ni kule ndani ndani, we don't need traffic light, we don't need zebra cross. Barabara mashimo shimo. Haya, gavana wa Mombasa, ile video tumeona ya Zurich fananisha na hapa. Hivi ndio tumeorganize. Hiyo ndio organization ya magavana wetu. Aki wazee. Ma IQ zetu, hiyo that shows already our yani IQ ya hao watu is very low. Angalia. Hiyo ndio barabara. Very organized, usafi, usafi wapi? Oh. Hakuna organization hapo. Kwanzia hiyo kamera imeanza mpaka saa hii hapa kunapita magari mpaka kutoka huko mpaka saa hii sijaona zebra cross. Mpaka saa hii katika hii video nimeona tu zebra cross tatu ama mbili. Jamaa anapita tu barabarani, we know zebra cross na gari inaweza kupita, tuktuk inakuja, yeah. You know? Fananisheni Zurich City na hapa hivi. Alafu muniambie sasa. Angalia matakataka hapa. Imewekwa tu matakataka hapo. Hakuna mtu amefikiria kutoa hizo matakataka. Angalieni hizo sidewalks. Zebra ya nne hiyo nimeiona sasa hivi. Sasa tunaingia mchochoroni huko, vichochoro vya town. Sasa hata sijui kwa nini huyu jamaa kamera ameenda sasa huko. Hata sielewi, but yeah. Ni vizuri pia kuonyesha hizo vichochoro, uangalie vile zinaonekana.
So naona nitastopisha hapa. I hope tumechukua notes. I hope tuta learn to change
In studio I have Dr.
our to change mind zetu mazee. Hakuna mtu iko serious katika hizo magavana, hakuna governor iko serious. Let's just tuambiane tu kweli.
Indeed.
Mumuone ile video ya kwanza vile Ulaya wako organized, hakuwezi kukua, yani au hakuna mahali Ulaya kuko kama hapa hii barabara sahi.
And the year is still new.
Kule ni kusafi kabisa, yani very organized, very clean and every time.
See how it goes.
Wajua ukikuwa msafi hakutakuwa na ugonjwa. Uchafu unakuwa na ugonjwa mwingi.
Welcome back.
Uchafu, it shows that
So much to talk about in the papers this morning.
your brain is low.
Is the tribute to
You are not serious. Uchafu inaonyesha you are not serious. Uchafu inaonyesha kwamba you don't care
after passing on the 4th of
about even your own country. Na unaishi hapo ndani. Unaishi kwa hiyo country lakini unaiwacha kwa chafu. So kwa hapo naona nitamalizia hapa. Wakenya tafadhali chukueni notes ili video mbili nimeonyesha, muone kwamba there is something wrong with our leaders and governors. Au magovernors na sijui wakina nani, mjue hakuna mtu iko serious hapo. Hata mulete governor mpya bado kutabaki hivyo hivyo.
Branding critics stupid to invoking evil spirits. His
Kombo Abel kama kawa, mimi ndio nitawachia hapo kama kawaida. Let's go.
seen as a pious leader, his remarks now raise questions
Yes. Subscribe, send some gifts kwa TikTok. Like the video, nitume video zingine more.